Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu watazamaji, karibuni katika mwendelezo wa darsa zetu, na kama kawaida kuanzia sasa mtakuwa nami Imamu Shabani Mponda, na leo tutazungumzia sifa za Mwenyezi Mungu. Sifa za Mwenyezi Mungu. Ndugu zangu watazamaji, Mwenyezi Mungu ana sifa nyingi sana, ana sifa nyingi sana na ana majina mengi sana, lakini kwa leo tutataja sifa tano miongoni mwa sifa za Mwenyezi Mungu ambazo hakuna kiumbe ana sifa hizo. Ndugu zangu watazamaji, sifa ya kwanza miongoni mwa sifa za Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu hafi. Hiyo ni sifa ya kwanza katika sifa za Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu hafi, na haya ni kwa ushahidi wa Qur'ani. Ukisoma katika sura ya 55 aya ya 26 inasema, kullu man alaiha fan wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram, kwamba kila kilichopo duniani kitakufa, atabaki Mwenyezi Mungu mtukufu. Kwa hivyo sifa ya kwanza katika sifa za Mwenyezi Mungu ni kwamba Mwenyezi Mungu hafi. Sifa ya pili ya Mwenyezi Mungu, hachoki. Mwenyezi Mungu hachoki. Na hayo yanathibitishwa na Qur'ani. Ukisoma sura ya 50 aya ya 38, aya ya 38 inasema baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, walaqad khalaqna as-samawati wal ardi fi sittati ayami wama massana min lughub, wama massana min lughub. Na Mwenyezi Mungu anasema tumeumba mbingu na ardhi katika siku sita na hatukuchoka. Hatukuchoka. Yani Mwenyezi Mungu hana sifa ya kuchoka. Na hilo hata ukisoma kitabu cha Isaya sura ya 40 aya ya 28, sura ya 40 aya ya 28 pia inathibitisha kwamba Mwenyezi Mungu hachoki. Sifa ya tatu, ndugu zangu watazamaji, miongoni mwa sifa za Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu halali. Mwenyezi Mungu halali. Kama mimi na wewe ndugu yangu mtazamaji, huwa tunafanya shughuli zetu mchana, lakini ukifika usiku tunalala. Na hata wale wanaofanya kazi za usiku, lakini mchana watalala. Lakini Mwenyezi Mungu hana sifa ya kulala. Mwenyezi Mungu ukisoma katika sura ya pili aya nambari 255, aya inasema la ta'khudhuhu sinatun wala naum. Mwenyezi Mungu hashikwi na kusinzia wala kulala. Yaani Mwenyezi Mungu hasinzii wala halali. Maana kusinzia na kulala ni vitu viwili tofauti. Mtu anaweza akasinzia sinzia tu asilale. Lakini Mwenyezi Mungu sasa hasinzii wala halali. Na hata ukisoma kitabu cha Zaburi ile sura ya 121 mstari wa 4 pia inathibitisha kwamba Mwenyezi Mungu halali. Ama sifa ya nne, ndugu zangu watazamaji, Mwenyezi Mungu haonekani. Asije mtu akakudanganya amemuona Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ndugu zangu haonekani, kwa ushahidi wa sura ya 6 aya nambari 103. Allah anasema la tudrikuhu al-absaru wa huwa yudriku al-absaru wa huwa al-latifu al-khabiru. Mwenyezi Mungu anasema yeye haonekani, lakini yeye sisi anatuona. Lakini sifa ya tano, ndugu zangu watazamaji, miongoni mwa sifa za Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu hakuzaa wala hakuzaliwa. Yaani Mwenyezi Mungu hana baba wala hana mama, ndiyo maana yake. Hakuzaa wala hakuzaliwa. Na haya anayathibitisha mwenyewe katika sura ya 112 katika aya ya 3. Allah anasema lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad, hakuzaa wala yulad, wala hakuzaliwa. Yani Mwenyezi Mungu hana baba wala hana mama. Kwa hivyo hizi ni baadhi ya sifa za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambazo viumbe hatuna sifa hizi.
Sifa hizi viumbe hatuna. Insha Allahu taala, Mwenyezi Mungu atujalie mwisho uliokuwa mwema na atukubalie ibada zetu. Wallahu taala a'la wa a'lam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.